Ni ripoti za Wasafi Media na moja kwa moja hapa ni katika kisiwa cha Marasha Karafuu kisiwani Pemba. Hii ni ziara maalum ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anaitembelea katika hospitali hii ya vitongoji katika wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Ziara hii inakuja ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za kuelekea miaka mitatu ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tumeamua kwa makusudi kwamba sasa tuingize sekta binafsi katika kutoa huduma. Hili lilileta tabu kidogo, kwa sababu watu mara nyingi wanaogopa mabadiliko, watu wanaogopa mambo mapya, watu hawajui mbele kuna nini. Kwa hiyo watu wanakuwa na hofu. Wafanyakazi wetu wa Wizara ya Afya walikuwa wana hofu, labda tutapoteza kazi, labda hivi. Nataka niwatoe hofu. Hakuna mfanyakazi hata mmoja atakayepoteza kazi, na kwanza tunahitaji zaidi, kwa hiyo tutaendelea kuajiri. Lakini kutoa huduma kwa sekta binafsi kuna faida zake nyingi. La kwanza, sekta binafsi ni mahodari zaidi wa usimamizi kuliko sisi serikali. Hilo ni wazi kabisa. Wapo watakaokataa, lakini hilo ni wazi kabisa. Sisi tumefanya kazi kwenye sekta ya afya hii. Nimefanya kazi mimi binafsi serikalini na nimefanya kazi sekta binafsi. Ni tofauti kubwa sana, kwa sababu sekta binafsi wanasimamia kwa karibu. Leo tuko hapa, maabara inafanywa na sekta binafsi, radiology inafanywa na sekta binafsi, huduma za tiba zitatolewa na sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali. Lakini mwisho wa siku tunataka usimamizi, tunataka vituo hivi vya afya vitunzwe ili vifaa hivi vinavyofanya kazi humu viweze kudumu kwa miaka mingi. Nataka nikwambieni kuhusu swala moja ambalo sisi serikali hatuwezi nalo, ni tunapoendesha kama serikali, kuna sheria yetu ya manunuzi. Kikiharibika kitu hapa, ukiingia katika utaratibu wa sheria ya manunuzi, hicho kitu utakipata baada ya miezi 6. Huduma za afya hazitaki hivyo, zinataka kitu kikiharibika leo, kesho kiwe kimeshatengenezwa kinafanya kazi. Huwezi kumwambia mgonjwa subiri bana, x-ray machine imeharibika, labda baada ya miezi 3. Huwezi kutoa huduma za afya bora. Lakini hawa tuliowapa hii kazi, x-ray machine ikiharibika leo, baada ya siku 2 hajaleta nyingine au hajaitengeneza ile, hatuwezi kukubali. Kwa sababu tumewapa kazi, tunataka wafanye kazi ambayo tutapata huduma bora. Mimi sina shaka baada ya kuingia hapa ndani kwamba huduma bora zitapatikana. Ombi langu kwa wafanyakazi wa serikali, toeni ushirikiano, msiwe na wasiwasi, kazi zenu zipo na mtafaidika. Jambo jingine zaidi, mtapata elimu. Kuna training itakayokuwa inatolewa hapa, kila mtu kwa sehemu yake. Kama wewe ulikuwa hujawahi kufanya kazi katika ICU, hapa utapata ujuzi wa kufanya kazi katika ICU. Kama ulikuwa hujawahi kufanya training ya mambo ya radiology, hapa utapewa training ya radiology. Upande wa maabara utapata training ya maabara. Lakini hata huduma zenyewe kwa ujumla wake mtapata training. Hawa watu tuliowapa kazi hizi, tumewapa kazi mbili za kutoa huduma na kufundisha watu wetu. Kwa hivyo ni imani yangu hayo yatafanyika na tutaweza kutoa huduma bora.
Hapa Vitongoji imejengwa kutokana na mkopo kutoka Shirika la Fedha la Duniani IMF, ambayo serikali ilikopa kwa lengo la kuhuisha uchumi baada ya janga kubwa la Uviko 19. Mkandarasi wa ujenzi huu ni Salim Construction Limited ambaye alikabidhiwa eneo la ujenzi tarehe 23 Disemba mwaka 2021. Aidha, ujenzi huu umekamilika na kukabidhiwa rasmi kwa Wizara ya Afya tarehe 29 Mei 2023. Ujenzi huu umegharimu Tanzania shilingi bilioni 7 milioni 26 403 930 na senti 85 hadi kufika sasa jumla ya shilingi bilioni 6.8 na 50 zimeshalipwa sawa na asilimia 97.5, na vifaa tiba vya mradi huu hapa vimegharimu milioni 682,034. Mheshimiwa Rais, hospitali hii inatoa huduma katika ngazi za wilaya na imeanza kazi rasmi tarehe mosi mwezi wa 10 2023.